Hello, everyone. I'd like to welcome you to part 6, I believe.
Habari kila mmoja. Ningependa kuwakaribisha katika sehemu hii ya 5.
We are going through this historical criticism of Islam and early Islam, of course, in this case.
Tunapitia kwenye uchambuzi huu wa historia ya Kiislamu na Uislamu wa mapema. Kwa kweli katika kipindi hichi tunataka kuzungumza juu ya mambo kadhaa yanayohusiana na udhaifu wa Kiislamu kwa upande wa kihistoria na kijiografia.
And we talked about a number of things. Part of it is the geographical problem, historical problem. And now we're talking about what we call the Qibla problem. And with me here is Dr.
Na sasa tunazungumza juu ya jambo tunaloliita udhaifu wa Kibla.
Jay Smith. Jay, thank you so much again for taking the time just to pour out your heart to share with our Muslim audience the importance of these information that probably majority of
Pamoja nami hapa ni Dr. Jay Smith. Jay, asante sana kwa kuchukua muda wako kuja na kutoa moyo wako kwa kushirikiana na watazamaji wetu Waislamu umuhimu wa habari hii ambayo labda wengi hawajajua kwamba ipo.
Kweli hii imekuwa ya kufurahisha kwa sababu kile tunachofanya, labda niwakumbushe watazamaji kwamba hatukuja na upinzani wa Kikristo.
Yeah, absolutely. Hey, listen, this has been fun because what we're doing, and just to remind the audience, we're not coming with a Christian polemic. This is not anything about Christianity. We're coming with a historical polemic, a historical critique, which is what needs to be done both not, it's already been done on the Bible, and it's now being done on the Quran, it's been done on Islam, it's been done on the Bhagavad Gita, it needs to be done on the Vedas, the Upanishads, the Book of Mormon, Granth Sahib.
Uchambuzi tunaouleta si kutoka kwa Ukristo, bali tunaleta uchambuzi wa kihistoria, hoja za kihistoria, jambo ambalo linahitajika kufanywa limefanyika tayari kwenye Biblia na sasa inafanywa kwenye Korani na inafanywa juu ya Uislamu, na inabidi ifanyike kwa Bhagavad Gita, inahitaji kufanywa na Vedas, Upanishad, kitabu cha Mormon na Granth Sahib.
All these religious books need to go through this historical critique. Quran is being done by these Orientalists, not by Muslims. Muslims are not doing this. This is being done uniquely by Europeans and Americans, Australians who are Western scholars of Islam, Islamicists, because the Muslims refuse to do it.
Vitabu hivi vyote vya kidini vingepaswa kupitia ukosoaji huu wa kihistoria. Korani inafanyiwa utafiti na wasomi wa mambo ya Mashariki, Orientalisti, sio na Waislamu.
And in the same criteria that's demanded in the Bible, we're now demanding the Quran.
Waislamu hawafanyi hivi. Kazi hiyo imefanywa na wazungu na Wamarekani wa Australia ambao ni wasomi kutoka magharibi wa Uislamu, Islamicists, kwa sababu Waislamu walikataa kuifanya.
The same criteria that's demanded for the creation of Christianity in the person of Jesus Christ is now being demanded for Muhammad in the creation of Islam. So that's why we're doing this, because not only are all religions and holy meaning books need to go through this process.
Na sasa kutumia vigezo vilivyotumika kwenye uchambuzi wa Biblia, sasa tunatumia kwa Korani. Vigezo hivyo ambavyo vimetumika kuchunguza chanzo cha Ukristo na mtu wa Yesu Kristo sasa vinadaiwa kwa Muhammad na chanzo cha Uislamu.
To be credible historically, you need to follow and you need to have succeeded what we call the historical test.
Kwa hivyo ndiyo sababu tunafanya hivi, kwa sababu dini zote na watakatifu wote na vitabu vyote vinahitaji
So there should be no anger about this. I don't hope Muslims aren't angry about
I hope so too, because we're not really trying to attack them here.
kupitia mchakato huu ili kuhakikishwa kihistoria.
We're trying to wake them up.
We're not even talking about Muslims.
Kinachohitajika ni kufanya na kufaulu kwa kile tunachokiita mtihani wa kihistoria.
Notice we haven't said anything about Muslims. We're talking about Islam. We're talking about Muhammad.
Kwa hivyo sioni sababu ya kuwa na hasira juu ya hii.
We're talking about the Quran. We're looking at all the historical artifacts.
Natumai Waislamu hawana hasira juu ya kile tunachosema hapa.
Quoting their own tradition.
Absolutely. We're quoting the Quran sometimes when it comes to Mecca.
Natumaini hivyo, kwa sababu hatukutaka sana kuwashambulia hapa, tunajaribu kuwaamsha tu.
And now we're looking at what does history say? What are the artifacts saying? What are the rocks in the ground?
Hata hatuongei juu ya Waislamu.
What are they speaking to?
Unaona, hatujasema chochote
What are they saying? We're now,
And I would say Muslims should appreciate that.
kuhusu Waislamu.
yeah, so now we come to the Qibla and we're looking at the rocks that are exposed today on the mosques.
Tunazungumza juu ya Uislamu, tunazungumza juu ya Muhammad, tunazungumza juu ya Qurani.
And let me repeat again to those who do not know what we mean by Qibla.
Tunaangalia nyaraka zote za kihistoria. Kwa kweli tunanukuu suna na hadithi zao.
Qibla is the direction of prayer. Muslims, when they pray, they have to face Mecca. That's what we mean by Qibla.
Kweli tunanukuu Qur'ani
Today.
Correct.
Let's look at the first one.
kuhusu swala la Makka,
We talked about this first one when we ended the last segment.
Na sasa tunataka kuona historia inasemaje.
If we put it up on the screen there, you can see this is called the Mosque of the Two Qiblas.
Je, mabaki yanasema nini? Je, miamba kwenye ardhi inasema nini?
And you can see the green arrow going down to Mecca today.
na ningesema Muislamu angependa kujua mambo haya.
That's what it looks like. There's the Qibla wall, the long, long wall where people line up behind to pray, face Mecca when they do their rakats, their prayers.
Ndiyo. Kwa hivyo sasa tumefika suala la kibla na tunaangalia miamba ambayo inayoonekana leo kwenye misikiti.
And if I may add, why is it called the
Ngoja niirudie tena kwa wale ambao hawajui tunachomaanisha Kibla. Kibla ndiyo mwelekeo wa sala. Waislamu wanaposwali lazima wakabiliane na Makka. Hiyo ndiyo tunayomaanisha tukisema Kibla.
Maana yake leo.
Sawa sawa.
Wacha tuangalie moja kwanza ambayo tayari tumeizungumzia kwenye video yetu ya mwisho. Tukiiweka kwenye skrini hapo, unaweza kuona huu unaitwa msikiti wa Kibla mbili, na unaweza kuona mshale wa kijani ukishuka kwenda Makka, na leo ndiyo msikiti unavyoelekea. Kuna ukuta wa Kibla, ukuta mrefu ambao watu husimama nyuma yake wakisali kuelekea Makka, na ndipo wanafanya rakaa sala zao.
Hiyo ni kweli. Ninataka kuongeza sababu ya kwa nini inaitwa msikiti wa Kibla mbili au kwa Kiarabu Kibla Time.
Mosque of the Two Qiblas, or in Arabic, Qiblatain? Why? Because this is the mosque that was in Medina during the time of the Prophet, supposedly.
Kwa nini? Kwa sababu huu ni msikiti ambao ulidhaniwa ulikuwepo huko Madina wakati wa Mtume.
And that's supposedly the mosque that first Muslims were facing towards, at least according to the tradition, towards Jerusalem.
Na huu ndiyo msikiti ambao mwanzoni Waislamu walikuwa wanaelekea Yerusalemu kwa mujibu wa sura na hadisi.
Then a revelation came in 624, says, now you change direction, and Muslims will say, oh, that means
And that's what's fascinating, that there was no structural reference to that until 1987, when they were doing a
Kisha ufunuo wahi ukaja mnamo mwaka wa 624 ukasema, Sasa mwelekeo ubadilishwe, na Waislamu wanasema hiyo inamaanisha kuelekea Makka.
That little tag off to the left there was uncovered, and that's showing the earlier Qibla. And you can see the red arrow is facing the earlier Qibla.
Na ndiyo sababu inavutia sana, kwa sababu hawakuwa na kumbukumbu yoyote ya magofu kwa jambo hilo hadi mwaka wa 1987 wakati walikuwa wakifanya ukarabati.
The first Qibla was almost the opposite direction, going north instead of going south. Correct. From Medina. So this is going north. Now,
Walikutana na hili pande dogo upande wa kushoto, na hilo lilionyesha kibla ya awali, na unaweza kuona mshale mwekundu ndiyo kibla ya kwanza. Kibla ya kwanza ilikuwa ikielekea mwelekeo kinyume na Makka, inaelekea kaskazini badala ya kusini. Kwa hivyo kibla hii ilielekea kaskazini. Sasa ukiangalia kwenye ramani unaweza kuona wapi mshale mwekundu unapita.
when you look at a map and you see where that, look at the red arrow goes to. It goes right through a place called Petra to supposedly Jerusalem.
Hupitia mahali paitwapo Petra, njiani kwenda Yerusalemu inadhaniwa.
So many people thought this second Qibla then was nothing more than the Jerusalem Qibla.
Na kwa hivyo watu wengi walidhani hii kibla ya pili basi haikuwa chochote zaidi ya kibla ya Yerusalemu.
Exactly. And that's what that's normal. But remember, it was only heading towards
Ndiyo.
Na ndiyo sababu walisema aha, hiyo ni kawaida. Lakini kumbuka, ilikuwa inatakiwa ielekee Yerusalemu miaka miwili tu kwa maelezo ya Qurani, yaani kuanzia mwaka 622 hadi 624.
Jerusalem, according to what the Quran says, 2 years. Correct. From 622 to 624. So that doesn't make sense that such a large structure would be built for just a 2-year period and then redestroyed and rebuilt again.
Kwa hivyo haileti maana kujenga jengo kubwa namna hii kudumu miaka miwili tu na kisha kubomolewa na kujengwa upya.
Obviously, this is saying something else. Probably it's a much older structure.
Bila shaka kuna zaidi hapa.
Now, let's get back to that's the first mosque he looked at, Dan Gibson.
Inavyoonekana ni jengo la zamani zaidi.
Now, remember, everything we're looking at is from Dan Gibson's book.
Na sasa turudi.
Correct.
Huo ndio msikiti wa kwanza alioangalia Dan Gibson.
And he's looking at these Qiblas. He's gone to 65 of them.
Sasa kumbuka, kila kitu tunachotazama ni kutoka kwenye kitabu cha Dan Gibson.
We're going to look at them each one, and this is what has found. And in every one of these slides, we're going to show you those four
Sawa sawa.
Na anaendelea kuangalia hizi kibla.
circles at the bottom, those four. And they are really looking at the Qibla.
Ameshakwenda kuchunguza kibla 65.
Those are the Qibla directions for each one of the compass directions.
Tutaziangalia kila moja na kuangalia alichogundua.
Yeah, and it's Petra, Jerusalem, Mecca, and also the mosque itself that we're revealing.
Na katika kila moja ya slaidi hizi tutakuonyesha duara hizo nne chini zinazotuonyesha kibla.
That's why there's four of them. So it's showing you where the mosque, the existing mosque.
Huo ndio mwelekeo wa kibla kwa kila moja ya misikiti hii.
Now these are ruins of mosques.
Ni miongozo ya dira compass.
Ndiyo, ni Petra, Yerusalemu, Makka na pia msikiti wenyewe ambao tunaonyesha hapa.
Here's one that's way over in Guangzhou, in Canton, in China. It still exists today. That's why we know He's been to Canton. He physically went there.
Ndiyo sababu kuna duara nne.
And in every one of these mosques, Dan Gibson went.
Kwa hivyo inakuonyesha ni wapi msikiti uliopo pale unapoelekea.
He went physically.
Sasa haya ni magofu ya msikiti. Hapa kuna moja huko Guangzhou kule Canton nchini China. Bado iko leo. Ndiyo sababu tunajua kibla yake inapoelekea. Gibson amefika Canton. Yeye mwenyewe alienda huko na alienda katika kila moja ya msikiti hii. Akaenda yeye kama yeye. Yeye ndiye wa kwanza kufanya hivi.
He's the first to do this. And that's why we're asking, why haven't Muslims done this?
Na ndiyo sababu tunauliza kwa nini Waislamu hawajafanya hivi.
Well, they don't think that this is a problem. They don't even want to acknowledge that this is a problem.
Kweli hawafikiri kwamba hii ni shida.
And that's why so many Muslims are now attacking Dan Gibson, because he did what they should have done.
Hawataki hata kufahamu kuhusu tatizo hilo. Ndiyo maana Waislamu wengi sasa wanamshambulia Dan Gibson kwa sababu alifanya kile ambacho wao wangepaswa kufanya.
And he went to the mosque, found the Qibla wall, which is easy to find. And then he looked using GPS, not
Hiyo ni sawa.
Akafika kila moja ya hii misikiti, akatafuta ukuta wa kibla ambao ni rahisi kupatikana, kisha akatazama kutumia GPS.
Google Maps, like many Muslims have denigrated him for. He never used Google Maps. Back when he did this in the 1980s and 1990s, there was no Google Map back then. That's correct.
Sio ramani za Google kama Waislamu wengi walivyomshutumu.
He used GPS coordinates that came out of MIT and also that came out of Japan Geological Survey.
Hajawahi kutumia ramani za Google, maana nyuma wakati alifanya kazi hiyo miaka ya 1980 na mwaka 1990 hakukuwa na ramani za Google wakati huo.
So he used the sophisticated GPS system to look at the degree of error. Petra, the degree of error, if this, you look at this slide, it was 2.8 degrees.
Hiyo ni sawa.
Jerusalem was 4.86 degrees.
Alitumia utaratibu wa GPS ambao ilitoka kwenye chuo cha MIT na pia kutoka Japani, uchunguzi wa kijiolojia.
Mecca was 7.11 degrees. So you can see that's closest degree was Petra.
Kwa hivyo alitumia mfumo wa kisasa zaidi wa GPS kuangalia kiwango kibla ilichokosa.
And so this was then facing Petra. Now,
Petra, kiwango cha kosa, ukiangalia slaidi hii ilikuwa degree 2.8. Yerusalemu ilikuwa degree 4.86. Makka ilikuwa degree 7.11. Kwa hivyo unaweza kuona kwamba mji ulio karibu zaidi ni Petra. Kwa hivyo msikiti huu ulikuwa moja unaokabiliwa na Petra. Sasa basi tuangalie na mwingine.
let's look at this one here. When you look at a map and you stand back from it, while we're using Google Maps to show it, Not Google Maps to do the Right, because it looked like flat versus.
Unapoangalia ramani na unasimama mbali nayo, tunapokuwa tunatumia ramani za Google kuionyesha, Hatutumii ramani za Google kufanya uchunguzi wenyewe.
Sawa sawa, kwa sababu Google inatumia mfumo wa ramani ya tambalale badala ya kutumia muundo wa duara.
When you look at Google Maps shows us from a distance, the red line goes right through Petra.
Ndiyo, sasa unapoangalia nini ramani za Google zinatuonyesha kutoka mbali.
It's too far south to go through Jerusalem, and way too far south to go through Mecca. Mecca is the black line there.
Mstari mwekundu unapitia Petra, ni mbali, haujafika Yerusalemu kwa sababu uko kusini zaidi na haujafika Makka, maana umepitia kaskazini, mbali sana na Makka.
From Guangzhou, thousands of miles away. Look how accurate the Qibla was back in the 7th
Mstari mweusi unapita Makka, lakini kufuata mwelekeo wa kibla kutoka Guangzhou umeacha Makka kwa maelfu ya maili. Angalia jinsi kibla ilikuwa sahihi na bila ya makosa tayari katika karne ya 7.
century.
Hapa ni msikiti wa Chelman Juma Masjidi huko India.
Here's Cheraman Juma Masjid in India. Look at the date, 629.
Angalia mwaka uliojengwa 629.
Muhammad was still living. The Guangzhou Mosque was 627.
Muhammad alikuwa bado hai. Msikiti wa Guangzhou ulijengwa mwaka 627.
Muhammad was still living then. So this is at the time of Muhammad. He was still living at this time.
Muhammad bado alikuwa akiishi.
Correct. And there you see the degree of error is 0.26 of a degree towards Petra.
Kwa hivyo hii ni wakati wa Muhammad. Alikuwa bado anaishi wakati huu.
Jerusalem 1.65, Mecca 75 degrees off.
Na hapo unaona kiwango cha makosa kuelekea Petra ni digrii nukta 26 tu.
Way too much. So you can see it's obviously that this is facing towards Petra.
Yerusalemu 1.65.
And then this is in India, South India.
Makka digrii 75 mbali.
Way
Makka hata haijakaribia. Kwa hivyo unaweza kuona ni dhahiri kwamba msikiti huu unatazamia Petra na msikiti huu uko India kusini, umbali wa maelfu ya maili.
thousands of miles away.
Sasa tunakuja Syria.
Now we come to Syria.
Nitakuruhusu kuisema kwani unaweza kuitamka bora zaidi kuliko mimi.
The Jami, let you say it since you pronounce much better than I do.
جامع حما الكبير.
Much better, thank you.
Vizuri sana, asante.
So I don't desecrate it.
Hama the Great, basically, mosque.
Maana yake ni msikiti mkuu wa Hama.
Ahmad the Great. There you have the 637.
Ulijengwa mwaka 637.
Muhammad is dead now. This is 5 years so after his death.
Muhammad ameshafariki kama miaka 5 iliyopita.
Look and see what the degree of error is.
Angalia na uone kiwango cha makosa ni digrii 6.66.
6.621. Obviously, this is facing Petra. Way off compared with Mecca.
Ni wazi kwamba huu pia unakabiliwa na Petra.
Way off compared. You can see the Petra line, the red line versus the blue line It's obviously facing Petra.
Ukilinganisha na Makka, Makka iko mbali sana. Sasa unaweza kuona mstari wa Petra, mstari huo mwekundu pamoja na mstari wa bluu unaokwenda Makka. Ni wazi unatazamia Petra. Nisaidie na jina la msikiti huu pia.
Go ahead for the name of this mosque.
Fustat, Masjid al-Fustat.
Huu ni msikiti huo huo ambao Creswell na Fehervar walikuwa wameuangalia nyuma mnamo mwaka 905.
Now, this is the same mosque that Creswell and Fehervari had looked at in 1905. Correct. Gibson went there. I mean, they didn't have GPS back then, so he used GPS, and he
Hiyo ni kweli, hiyo ni sawa.
Gibson alienda huko na Creswell na Fehervar hawakuwa na GPS wakati ule.
saw why they were confused. They didn't have GPS to realize that if it was facing, they thought it was Jerusalem, but you can see that's the yellow line.
Kwa hivyo Gibson alitumia GPS na akaona wapi walichanganyikiwa.
The red line is where it was facing. The problem was he didn't have the GPS coordinates that he could write in the book.
Hawakuwa na GPS ya kugundua wapi ulikuwa unakabili.
So he just looked at it and he said the closest one that we think is mostly more than likely Petra.
Walidhani ni Yerusalemu, lakini unaweza kuona sivyo ulivyokuwa. Yerusalemu iko kwenye mstari wa manjano.
That's right, and it's so close to Jerusalem, they would have known the direction of Jerusalem easily.
Mstari mwekundu ni pale ilipokuwa imetazamia hasa.
You'd think so. You would think so.
Tatizo lilikuwa kwamba hakupata ule mwongozo wa GPS ambao angeweza kuandika kwenye kitabu. Kwa hivyo aliangalia tu na kukisia kwamba sehemu iliyo karibu zaidi ni Petra.
Hiyo ni kweli, na eneo lile ni karibu sana na Yerusalemu. Wangejua mwelekeo wa Yerusalemu.
Ungefikiria hivyo. Sasa kuba ya mwamba, na hii labda ndiyo muhimu zaidi katika slaidi zote ambazo tutatazama.
Now, the Dome of the Rock. Now, this is probably the most important one of all the slides we're going to look at.
Absolutely.
Kweli.
It is so well known. The Dome of the Rock, you can see that beautiful building there right in the middle of the picture.
Inajulikana sana kuba ya mwamba. Unaweza kuona jengo hilo zuri hapo katikati ya picha.
You can see it's got that golden dome. You see them all over Jerusalem.
Unaweza kuona linayo kuba ya dhahabu na unaweza kuiona Yerusalemu kote.
Built in 690 to 691 by Abd al-Malik. And this is the crowning achievement.
Ilijengwa mnamo mwaka 690 hadi 691 na Abd al-Maliki.
It was the greatest structure of its day. It sits up above everything else, looking down on the rest of the city.
Lilikuwa mafanikio yake ya maana.
And therefore, it should have a Qibla.
Lilikuwa jengo lililo kubwa zaidi duniani siku zile.
It doesn't have a Qibla. I remember doing a debate with Abdul Green back in, I think it was 1988, and 1998, sorry, he hammered me on this because I said that it has no Qibla.
Ilijengwa juu ya kila kitu kingine, inasimama juu ya mji uliobaki, na bila shaka ingepaswa kuwa na kibla, lakini haina kibla.
And he says, yes, it does have a Qibla.
Nakumbuka nilipofanya mjadala na Abdulrahim Green huko nyuma, nadhani ilikuwa ni mwaka 1998, na akanipinga sana kwa sababu nilisema haina kibla.
And he says, take a look at the southern portico, which you just see there, one that's facing our direction.
Alisema ndiyo ina kibla.
There it has Surah 2, ayah 147, 148, written on it, showing that the Qibla, because that's a reference of the Qibla.
Alisema angalia ukumbi wa kusini ambao unaonekana hapa kwenye picha kwa upande wetu. Humo imeandikwa sura ya pili aya ya 147 na 148 zimeandikwa juu yake zikionyesha kwamba ni kibla, kwa sababu aya hizi
And then around the dome itself, there's Surah 17, ayah 1, which says he went from the greatest mosque to the farthest mosque.
Because they saw it with Mi'raj, basically,
zinazungumzia kibla Na kisha ukizunguka kwenye kuba yenyewe kuna sura 17.
And he hammered me on that. And I came back afterwards and I said, oh, you've got a problem
Hiyo ni sura Al-Ma'arij, inazungumzia kuhusu kupaa mbinguni.
that southern portico and
Naye akanipinga sana kwa hilo. Nilimjibu kwa baadaye, nilimwambia bado unayo shida Abduli, kwa sababu sehemu ya kusini ya Portico na Kuba haikujengwa mnamo mwaka 691, na 691 ni wakati jengo la awali lilijengwa.
that dome were not built in 691. And 691 is when the original structure was built. It had been destroyed and rebuilt 11 times.
Ilikuwa imeshabomolewa na kujengwa tena mara ya 11.
What you're looking at was built in 1876.
Sehemu unazoangalia wewe zilijengwa mnamo mwaka 1876.
So it's a little over 100. I mean, it's not even, it's a little, not even 200 years old.
Kwa hivyo
That's right.
That is a much, much later dome.
jengo hilo hata halifiki miaka 200 tangu kujengwa.
That's the modern dome.
Hiyo ni kweli.
The only original part of the Dome of the Rock are the two ambulatories in the center, in the middle.
Hiyo ni kuba ya baadaye. Hiyo ndiyo kuba ya hivi karibuni tu.
We're going to get to that later because those are significant.
Sehemu ambazo zimebaki tangu awali katika jengo hilo la kuba ya mwamba ni korido mbili za kati.
That's the only original part that we have still stand today that was built by Abdul Malik. He didn't know that. I said, you can see why they put those verses on those two doors, because there is no Qibla there.
Tutafika kwenye suala hilo hapo baadaye kwa sababu ni muhimu. Hiyo ndiyo sehemu peke yake ya awali ambayo bado tunaendelea nayo, ambayo ilijengwa na Abdul al-Maliki.
And there should be a Qibla. But look at the entire structure. Look at the whole citadel. And what is it facing?
Naye hakujua hivyo.
If you want to find out where the Qibla is, look at the entire citadel.
Nilisema unaweza kuona kwa nini waliweka aya hizo kwenye milango hiyo miwili, kwa sababu hakuna kibla hapo, na lazima kuwe na kibla.
And you cannot destroy it and rebuild it again. It's there for perpetuity. And you can see it is facing Petra.
Lakini angalia jengo nzima, angalia ngome nzima, na inatazamia wapi?
Now, how do we know that? Well, we'll get to that when we come to the Al-Aqsa Mosque built in 709 that you can see there right in the foreground.
Ikiwa unataka kujua kibla inapoelekea, angalia ngome nzima, na huwezi kuiharibu na kuijenga tena.
But let's go
Unaweza kuona inaelekea Petra. Sasa tunajuaje hivyo? Tutazungumzia mambo haya zaidi tutakapokuja kwenye msikiti wa Al-Aqsa uliojengwa mnamo mwaka 709 ambao unaweza kuona hapa kwenye picha ni karibu. Lakini wacha tuendelee sasa.
continue on with now the how would you pronounce that?
Unaweza kutusaidia kwa kutamka jina hilo?
Humayna Mosque.
Msikiti wa Humeina huko Jordan ulijengwa mnamo mwaka 699.
The Humayna Mosque in Jordan, 699. Now we're getting to the end of the 7th century. Look at the degree of error is by far much closer to Petra than any therefore it's a Petra-facing mosque.
Sasa tunafikia mwisho wa karne ya 7. Angalia zile degree kwenye dira. Ni karibu zaidi kuelekea Petra kuliko miji yote mingine mitatu. Kwa hivyo ni msikiti unaokabili Petra. Hapa tumefika namba 8, msikiti wa Amani huko Jordan, na unaweza kuona ulijengwa mnamo mwaka 701.
Here we get number 8, the Amman Mosque in Jordan. And you can see right, it's in 701. Now we're in the 8th century. We moved to the 8th century. Remember the Qibla was canonized in 621, 624.
Sasa tuko katika karne ya 8. Tumefika kwenye karne ya 8.
That's 7th century.
That's right.
Kumbuka kibla
That's right.
According to tradition, 624 was when it
ilisanifiwa mnamo mwaka 624.
Hiyo ni sawa, ambayo ilikuwa ni karne ya 7.
was canonized. That's the Qibla. Now we're 2 years after Muhammad moved to Medina.
Kwa mujibu wa Suna na hadithi, mnamo mwaka 624 ni wakati kibla ilisanifiwa, yaani miaka miwili baada ya Muhammad kuhamia Madina.
Now we're in 701, 8th century. Closest city
Sasa tumefika mwaka 701, karne ya 8, na mji wa karibu bado ni Petra.
is Qibla. Here you see the Grand Mosque in Sana'a, in Yemen, 705.
Hapa unaona msikiti mkuu wa Sanaa, Yemen, mnamo mwaka 705.
We're in the 8th century. Only 0.36 a degree off.
Tuko katika karne ya 8 na imekaribia Petra kweli kweli, digrii 0.36 tu.
Now this one is fascinating because some people say it could be Jerusalem or it could be Petra, but because of the fact that it is facing this they say the one in,
Sasa hii inavutia kwa sababu watu wengine wanasema inawezekana huo unaelekea Yerusalemu au inawezekana ni Petra. Lakini ni wazi msikiti wa Yemen pia unakabili Petra, kwa sababu unaenda kwa njia ya Petra kufikia Yerusalemu kutoka pale.
what's the name of this mosque?
Jina la msikiti huu linakuwaje?
This one is Khirbat al-Minya.
Katika nchi ya Israeli mnamo mwaka 706, tena ni karibu na Petra kuliko Yerusalemu au Makka, na iko wazi kwa sababu msikiti huu uko pale pale Israeli, karibu na Yerusalemu.
706. Again, by far, it is closest to Petra than either Jerusalem or Mecca. And you would know that because it's in Israel, right close to Jerusalem. You would know if it's facing Jerusalem or if it's facing Petra.
Ungejua ikiwa inakabili Yerusalemu au ikiwa inakabili Petra.
In fact, it's almost completely obvious Jerusalem.
Kwa kweli pale ulipo ni karibu sana na Yerusalemu, lakini unapoelekea ni kinyume kabisa na Yerusalemu. Hiyo ni rahisi kuona. Sasa
That's an easy one to look at.
angalia jinsi hadi mnamo mwaka 706 kibla zote zinaelekea Petra.
Now take a look. Notice how up to 706, all the Qiblas are facing Petra.
Unaona? Angalia mistari yote inayoingia.
You notice, look at all the lines coming in.
Hiyo ni kweli.
That's right. I mean,
Na tunatumia ramani za Google leo ili watu waone kwa urahisi.
Using Google Maps today, I'm using this just so people can see it easily. Look where all the lines come to.
Angalia ambapo mistari yote inakuja.
Kitu kama hicho si jambo la kubahatika tu.
it's not a coincidence. I mean, forget about the ones on the top. Everything else points clearly to Petra.
Ninamaanisha hata ukitoa mistari inayotoka juu, mistari yote mingine inaonyesha wazi kuwa Petra ni mji mlengwa.
If somebody want to
Ikiwa
Right to Petra.
argue otherwise, they need explanation.
mtu anataka kubisha jambo hilo, inabidi alete maelezo ya kutosha.
Medina, Guangzhou, Kerman, that you do the Fustat, Dome of the Rock, Humayna, Amman, Grand Sana, Qibla, all the mosques facing Until 706, look at all the black lines here, they're all facing Petra.
Sasa Madina, Guangzhou, Cherman, Jami, Fustat, Kuba ya Mwamba, Homeina, Amman, msikiti mkuu Sanaa, Khirbat, misikiti yote hadi mwaka 706.
Not one of them is facing Mecca.
Angalia mistari yote mieusi hapo, yote inakutana na Petra.
You should look at this map and you can see there's a real problem.
Hakuna hata mmoja kati yao inayoelekea Makka.
Absolutely. Why is it they're not facing Mecca if Mecca was a center of not
Hiyo ni kweli na hiyo ni sawa.
Unapaswa kuangalia ramani hii na unaweza kuona kwamba kuna tatizo kubwa hapa.
Kweli.
Je, ni kwa nini haijakabili Makka ikiwa Makka ilikuwa kituo sio tu cha kihistoria, kwa sababu ni mahali Adam na Hawa walipopelekwa?
only of history, because it's where Adam and Eve was taken, but Mecca was where Abraham lived in 1900 BC. It was the center of trade.
Ikiwa Makka ndiyo mahali alipoishi Abrahamu mnamo mwaka 1900 kabla ya Kristo, kama ilikuwa kituo cha biashara na ikiwa ilikuwa kitovu cha kibla mnamo mwaka 624, kwa nini hakuna hata moja ya misikiti hii inayoelekea huko?
And if it was the center of the Qibla by 624, why are none of these mosques facing it? At all? We're in this 8th century now. Let's move on. I want to just, before we do that, look at this here. All 70 Petran mosques, Qiblas, fall within a 45-mile dotted circle, proving how accurate they were.
Na sasa tushafika karne ya 8. Wacha tuendelee. Lakini kabla hatujafanya hivyo, angalia hii hapa.
Look at that picture.
Misikiti yote 17 inayoelekea Petra, kibla zao zinalenga ndani ya duara ya maili 45, ikithibitisha jinsi kibla zilikuwa na mwelekeo mzuri na si ya kubahatisha.
We're going to come back to that, because that's hugely significant. As far away as thousands of miles away in Guangzhou. How is it they got it that accurate? That was amazing. Okay,
Angalia picha hiyo. Tutarejea kwa sababu hiyo ni muhimu sana. Sehemu ya mbali kama Guangzhou, maelfu ya maili, waliwezaje kujenga kibla zao kwa usahihi na uhakika kiasi hicho?
Hiyo ni kweli, ni ya kushangaza.
Sawa, wacha tuendelee.
let's move on.
Sasa tumefika kwenye msikiti wa Wasiti uliojengwa mnamo mwaka 706.
Now we get to the Wasit Mosque, 706. This is the first mosque that comes up with the second Qibla.
Huu ni msikiti wa kwanza ambao unakuja na kibla ya pili.
We call it a correction. Is it a correction?
Unamaanisha walijaribu kurekebisha?
Hold on to that.
Je, ni kurekebisha?
Looks like that this is not towards Petra, not towards Mecca, nor to Jerusalem.
Endelea kufikiria swali lile. Inaonekana kama msikiti huu haukuelekea Petra, sio kuelekea Makka wala kuelekea Yerusalemu.
It's somewhere in between Petra and Mecca.
Ni mahali pengine kati ya Petra na Makka, na hizi ndizo Dan Gibson anaziita kibla za kati.
And this is what Dan Gibson calls the between Qibla. But this between
Lakini hili jina la kati ni muhimu sana, yaani utaona baadaye. Hapa ni Masjidi Itarki huko Irani iliyojengwa mnamo mwaka 708.
designation is hugely significant, as you're going to see later. Here then is Masjid Tariq in Iran, 708.
Unatazamia Petra tena.
It's facing Petra again.
Kwa hivyo mnamo mwaka 708 mwingine unakabili Petra.
So in 708, another one facing
Kwa hivyo misikiti bado haijafika kwenye mwelekeo mmoja, mingine katikati, mingine Petra.
So they're not uniformly, they're still between and Petra. Now we're into 709 in the 8th century.
Sasa tumefika mnamo mwaka 709 katika karne ya 8 wakati wa Al-Aqsa.
This is the Al-Aqsa. This is another one that's built on the same citadel as the Dome of the Rock. Built in 709, so much later than Dome of the Rock.
Huu ndio msikiti ule ambao ulijengwa kwenye ngome pale pamoja na Kuba ya Mwamba.
That was 691. And the closest city for both this is very clear that it is in the same citadel as Dome of the Rock, and that's why we know the entire city is facing
Ulijengwa mnamo mwaka 709 baada ya Kuba ya Mwamba ambayo ilijengwa mnamo mwaka 691, na mji wa karibu zaidi kwa zote mbili ni Petra.
All right? Hugely significant. That's in Jerusalem.
Hii ni wazi kabisa, maana uko pale katika ngome kama Kuba ya Mwamba, na ndiyo sababu tunajua ngome nzima inakabili Petra. Sawa, ni jambo kubwa sana. Msikiti huu uko huko Yerusalemu.
Now, okay, you go ahead.
Haya, utusaidie kwa kutamka jina hilo.
Pronounce that.
الجامع الأموي الكبير.
In Damascus, it's here, 709.
Uko huko Dameski, ulijengwa mnamo mwaka 709.
It's the second one that he's been able to find that's facing that between direction, not Petra.
Ni ya pili ambao unatazamia kati na kati, sio Petra, sio Makka.
Now we get to go ahead, you say this one.
Sasa tunafika kwa, utusaidie kutamka jina hilo.
خربة المفجر.
714, it's back to facing Petra again.
Ilijengwa mnamo mwaka 714. Umefuata mwelekeo wa kuelekea Petra tena. Msikiti wa Anjar huko Lebanoni.
The Anjar Mosque in Lebanon. Now we're in Lebanon.
Sasa tuko Lebanoni.
Look where it's facing.
Angalia ni wapi unakabili.
714. It's facing Petra, not Jerusalem or
Umejengwa mnamo mwaka 714. Unakabili Petra, sio Yerusalemu wala Makka.
Mecca.
Sasa tuko Syria tena, na hapa kuna msikiti wa tatu ambao unakabili kati na kati.
Now we're in Syria again, and here is the third mosque that's facing in between.
Angalia jinsi ilivyo sahihi kwenye mwelekeo wake wa kati na kati.
Look how accurate it is in between, though. It's almost exactly 0.35 degrees.
Imekaribia kweli kweli digrii 0.35.
Right. What's this one here?
Na huu hapa, huo uko katika Syria tena.
This is in Syria again.
حير الغربي.
Huu ulijengwa mnamo mwaka 726.
This is 726. We're 100 years later. We're 100 years later.
Sasa ni miaka 100 baadaye.
Remember, the Qibla was canonized in 624.
Kumbuka, kibla ilisanifiwa mnamo mwaka 624.
This is 726, 100 years later, and we get the fourth mosque that is facing in between.
Tumefika mwaka wa 726, miaka 100 baadaye, na tunakuta msikiti wa nne unaokabili kati na kati, sio Petra, sio Makka, lakini katikati.
Not Petra, not Mecca, but in between.
Angalia msikiti huu sasa.
Look at this mosque.
Huu ni muhimu.
Now, this is the significant one.
Huu ni msikiti wa kwanza ambao tumeweza kupata, yaani Dan au mtu yeyote mwingine unaokabili Makka.
This is the Banwar Mosque in Pakistan. Look at the date. This is the first mosque we have been able to find that Dan or anybody else able to find that's finally facing Mecca.
Baada ya miaka hii yote tunakuta msikiti wa kwanza unaoelekea Makka. Wa kwanza kabisa sio mpaka mwaka wa 727, yaani miaka 103 baada ya Kibla kusanifiwa.
The very first one. It's not till 727. That is 103 years after the Qibla was canonized.
So we can see the
Kwa hiyo tunaweza kuanza kuona mabadiliko sasa.
So here's Qibla number 3. Qibla number 1 is Petra.
Basi hii ni kibla ya tatu hapa.
Qibla number 2 is between.
Kibla ya kwanza ni Petra, kibla ya pili ni kati na kati, na sasa kibla ya tatu ni Makka.
And now Qibla number 3 is Mecca. Finally, we get Mecca. Ooh, why up?
Hatimaye tunakuta Makka. Kwa nini?
We're going to come back to that question later. Let's
Tutarudi kwenye swali hilo baadaye. Wacha tuendelee.
continue on.
Naomba utusomee jina hilo.
Go ahead and give the name of this one.
قصر الحير الشرقي.
Huko maeneo ya Syria ulijengwa mnamo mwaka 728, na huu pia unaelekea kati na kati.
728. That's in between. Though the one before that was Mecca, now we're back to in between
Ingawa msikiti tulioangalia kabla ya huu ulikuwa Makka, sasa tumerudi tena kwa kati na kati.
again.
Hapa ni msikiti wa Ngome ya Amani kule Jordan.
Amman Citadel Mosque, Jordan. I want you to look at this one a little bit more carefully.
Nataka uangalie huu kwa uangalifu kidogo, na ukiangalia vizuri kuna misikiti miwili tofauti hapa.
Notice there are two different mosques here. At the bottom where the red arrow is, that's the older mosque.
Chini ambapo mshale mwekundu ulipo, huu ni msikiti wa zamani ambao ulijengwa mnamo mwaka 701.
That was built in 701. 701. We looked at that earlier, and that's facing Petra. They then rebuilt a mosque behind it and above it, and that's where the blue line is starting.
Tuliangalia msikiti huu tayari, na huu unakabili Petra. Kisha wakajenga msikiti mwingine nyuma yake na juu, na ndiyo mahali ambapo mstari wa bluu unaanza.
That's the more modern mosque. That was built in 740, 730, excuse me, 730. So 730, that's facing Mecca.
Huo ndio msikiti wa kisasa zaidi ambao ulijengwa mnamo mwaka 730.
So between the bottom one, which is facing Petra, and the one above it, which is facing Mecca, between 701 and 730, something happened.
Kwa hivyo mwaka 730 ushajengwa kuelekea Makka. Kwa hivyo kati ya msikiti ule wa chini ambao unakabili Petra na ule wa juu ambao unakabili Makka, kati ya mwaka 701 na mwaka 730 kuna kitu kilichotokea.
They didn't even destroy the old mosque. It's still there today. You can see the ruins from it. It's still facing Petra. The newer one is now finally facing Mecca. So there you can see in one picture, in one place, where the two different qiblas are from two different mosques.
Hawakubomoa msikiti wa zamani, bado upo leo. Unaweza kuona magofu yake, bado unatazamia Petra.
They're not using the Petran one anymore, but they're using the Meccan.
Msikiti ulio mpya ndio unaoelekea Makka.
Ooh,
Kwa hivyo kwenye
It's almost like the
that's great.
picha hii moja unaweza kuona, yani kati ya sehemu moja kibla mbili tofauti
two Qibla mosques, except this way, this time they replaced the whole mosque with another one.
Exactly. And we're going to get back to as to why that's significant.
zinazotoka kwenye misikiti miwili tofauti. Hawaendelei kutumia msikiti ule unaoelekea Petra, lakini wanatumia ule wa Makka. Du, habari za kushangaza hizo.
Ni kama ule msikiti wa Kibla 2, Kibla 10, isipokuwa mara hii waliacha msikiti mzima na kujenga mwingine.
Ndiyo, na tutarudi kwenye mada hiyo, maana ni muhimu, lakini wacha tuendelee kwanza.
But hold on to it.
Sasa hii ndiyo ya 22.
Let's continue on. Now, this is the 22nd one more.
Jina linatamkwaje?
What's the name here?
جامع الزيتونة.
In Tunisia.
Huko Tunisia.
This is North Africa. Now, take a look.
Hii ni Afrika Kaskazini.
Here's Qibla number 4.
Sasa angalia, hapa kuna kibla ya 4.
This is a Qibla that doesn't face Mecca or Petra or Jerusalem.
Hii ni kibla hiyo, haikabili Makka au Petra au Yerusalemu.
It is parallel to a line between Petra and when you look at Petra, Mecca, take a line there.
Inaenda sawa sawa na mstari kati ya Petra na Makka.
These are all parallel mosques.
Unapoangalia Petra na Makka, chora mstari kati.
This is none of these mosques from North Africa or from Spain are facing the right direction at all.
Hii yote ni misikiti inayofanana. Hakuna hata mmoja ya misikiti hii kutoka Afrika Kaskazini
Almost neutral mosque.
Ah, hold on to that thought.
au kutoka Uhispania iliyokuwa na mwelekeo wa kuelekea sehemu fulani.
This is we call the parallel Qibla. This is Qibla number 4.
Kama kibla isiyo na msimamo.
First one is Petra, second one is in between, the third one is Mecca, and the fourth one is parallel.
Shikilia wazo hili. Kibla hizi tunaziita kibla zinazoenda sambamba. Hii ni kibla ya 4. Ya kwanza ni Petra, ya pili ni kati na kati, ya tatu ni Makka na ya nne ni sambamba. Sasa angalia hii hapa, kuna msikiti wa Baalbek huko Lebanoni uliojengwa mnamo mwaka 740, ni kati na kati.
Take a look at this one. Here is a Baalbek Mosque in Lebanon, 740. It's in between. The Mushta Mosque in Amman, Jordan.
Msikiti wa Mushata kule Amani Jordan ulijengwa kuelekea Petra, ulijengwa mwaka 787.
It's Petra again, 743. Back to Petra again. So there still is Petran mosques going on.
Kwa hivyo bado hii misikiti ya Petra inaendelea.
What's going on here? Is
Nini kinaendelea hapa? Je, kuna machafuko? Hapana, hapana. Na utaona kwa nini hakuna machafuko.
Nadhani najua ni kwa nini, lakini sitaki kuharibu mshangao.
there a confusion? No, there's not. And you'll see why there's no confusion.
Msikiti wa Haran huko Uturuki ulijengwa mnamo mwaka 744.
I think I know why, but I don't want to ruin the surprise.
The Haran Mosque in Turkey, 744.
Ulijengwa kuelekea kati na kati.
It's in between again.
Kwa hivyo kibla zote nne zinawakilishwa sasa katika miaka ya 740.
So you're getting four mosques are being represented now in the 740s.
Sasa tunafika mwaka 764 na tunakuta msikiti unaoelekea Makka.
Now we get to 764. You get a Meccan mosque. There is, I'll let you pronounce it,
Kuna
قصر أخيدر.
mji wa Kufa nchini Iraq, huu unaelekea Makka.
in Kufa in Iran.
Hapa kuna ngome ya Ribat huko Tunisia, tena Afrika Kaskazini.
That's towards Mecca. Here is the Ribat Fortress in Tunisia. Again, North Africa, it's parallel.
Inaenda sambamba.
All the ones in North Africa and in Spain
Zile zote za Afrika Kaskazini na Uhispania zinaenda sambamba.
parallel.
Twende mbele.
Now we get, go ahead, this one in Oman.
Huu uko katika Oman.
صاحي رمادة.
Na huu unaelekea Petra.
Again, they still haven't stopped facing Petra as late as 771.
Bado hawajakoma desturi ya kuelekea Petra hata mwaka wa 781.
Then go ahead and give the name on
Tupe jina hili.
إسماعيل عماني.
mosque in Oman, 771.
Katika Oman ulijengwa mwaka 771.
We think it's 70. He has a question mark there because we're not sure the exact date on this one, but it's late 8th century.
Tunadhani ni mwaka 771.
It's Petran again, another Petran
Umewekwa alama ya swali hapo kwa sababu hatuna uhakika tarehe halisi ya kujengwa kwa msikiti huu, lakini ni karne ya 8, bado unaelekea Petra. Msikiti mwingine wa Petra, msikiti wa Raka kule Syria, ambao ulifanywa kuwa maarufu na ISIS.
mosque. The Raqqa Mosque in Syria, made famous by ISIS. That one is between the third Qibla.
Msikiti huu unaelekea kati na kati, yani unatumia kibla ya pili.
Sorry, the second Qibla, not the third, the second Qibla.
Halafu hapa ni msikiti wa Bibi Samarkand huko Uzbekistan, ulijengwa mnamo mwaka 773.
And here you have the Bibi Samarkand Mosque in Uzbekistan, 773. It could be Petra or Jerusalem. And he's saying that it's too close to tell because it's so close.
Ungewezekana kuwa ulijengwa kuelekea Petra au Yerusalemu.
Just the degree of error is almost exactly the same
Anasema kwamba jinsi ulivyojengwa unakaribia kweli kwa sehemu zote mbili.
in this case.
Halafu kuna msikiti wa Cordoba, Uhispania, si Afrika Kaskazini, lakini ulijengwa kuenda sambamba.
Then you have the Cordoba Mosque again. This is in Spain, North Africa. It's a parallel. That's the fourth.
Hiyo ndiyo kibla ya nne.
Go ahead and pronounce that one.
Jaribu kutamka hilo.
جامع عقبة ابن نافع.
Huko Tunisia tena ni msikiti unaoenda sambamba kama msikiti mingine katika Afrika Kaskazini.
In Tunisia, it's a parallel mosque. Again, now let's take a look.
Sasa hebu tuangalie hapa, ni graph inaonyesha hizi nne.
Here is a graph that shows the four Qiblas. Petran Qibla starts in the very beginning up until 706.
Kibla ya Petra inaanza tangu mwanzo hadi mwaka 706.
Then you start from 706, you have these in-between mosques starting to appear.
Hii ni kibla ya pili.
And then you have the Meccan mosque, the third Qibla, starting to appear in 729.
Halafu kibla ya tatu Makka inaanza kuonekana mnamo mwaka 729.
And then you have the parallel mosque starting to appear a little after that.
Halafu ni kibla iliyojengwa kuenda sambamba inaanza kuonekana miaka michache baada ya hapo.
So all the Qiblas were facing Petra throughout until 706, followed by a confusion for the next 100 years.
Kwa hivyo kibla zote zilikuwa zikikabili Petra hadi mwaka 706, ikifuatiwa na machafuko kwa miaka 100 iliyofuata.
17 face Petra, 8 are between, 10 face Mecca, 6 are parallel. The Qibla was not finalized until Mecca, until all the mosques facing Mecca, and that is not till 876.
Kibla 17 zinaelekea Petra, kibla 8 zinaelekea sehemu kati na kati, kibla 10 zinaelekea Makka,
That's the late 9th century.
And I'm guessing there's a purpose behind all of this that people might think it's confusion.
kibla 6 zinaenda sambamba na mstari kati ya Makka na Petra. Kibla haikukamilishwa kwa kuelekea moja kwa moja Makka hadi misikiti yote ilipokuwa ikikabili Makka, na hiyo haikutokezea mpaka mwaka 876.
Dare I say there's maybe
Hii ni karne ya 9 tena mwishowe.
Na mimi nadhani kuna kusudi nyuma ya yote haya. Watu wanaweza wakadhani kwamba ilikuwa bila ya mipangilio, lakini nathubutu kusema labda kuna kusudi la kisiasa
a political purpose behind
We'll get to that.
iliyofanya hii.
Obviously, we need to throw this out there.
Tutafika kwa hilo, lakini ni wazi kuna tatizo hapa.
You've got a problem here.
Kweli.
What's more, let's take now and let's do all four Qiblas and let's look at them.
Wacha tufanye kibla zote nne sasa na tuangalie ramani.
Here is Qibla number one.
Hapa ni kibla ya kwanza.
This is the Petran Qiblas. Can you see all the lines there on the map showing you where they're all coming in?
Hizi ndiyo kibla za Petra. Je, unaweza kuona mistari yote huko kwenye ramani ikikuonyesha ni wapi inapoingia?
This is straight out of Dan Gibson's book, The Early Islamic Qiblas. Take a look at them.
Hii inatoka moja kwa moja kwenye kitabu cha Dan Gibson, Kibla za Awali za Kiislamu.
They are all almost exactly facing Petra. They're not facing, nor are they facing Jerusalem.
Wacha tuangalie.
They're all facing Petra up until 706, and they continue facing Petra up until 772.
Karibu na zote zinakabili Petra, hazikabili Makka wala hazikabili Yerusalemu. Zote zinakabili Petra hadi mwaka 706 na zinaendelea kuelekea Petra hadi mwaka 772. Hapa kuna kibla ya pili.
Here is the second Qibla. This is between. Look how accurate they are.
Hii ndiyo kibla ya kati na kati.
They all come almost halfway between Petra and Mecca.
Angalia jinsi ilivyonyooka na kuwa sahihi.
Can you see that?
Zote zinakutana karibu na kati na kati ya Petra na Makka.
Zip right down there. Very accurate. That's Qibla number 2.
Unaona hivyo, zinalenga sehemu moja hapo, zina mwelekeo wa hakika, si kubahatisha.
Up until 772 again.
Hiyo ndiyo kibla ya pili. Inaendelea hivi hadi mwaka 772.
Facing.
Halafu tunapata kibla ya Makka, lakini hii siyo mpaka kibla ya tatu, na hizi zilianza mnamo mwaka 727.
Then you get the Meccan Qibla, but this is not till the third Qibla. And these begin in 727, and then they're finalized, and after 876, every Qibla then faces.
Halafu kibla ya Makka haijasimama kuwa kibla ya pekee mpaka mwaka 876, ndipo kila kibla ilianza kuelekea Makka.
Well, that's 100 years too late
Hivi imechelewa miaka 100 wakati kibla hii ilianza kupatikana.
when they're introduced.
Tunakuta kibla zinazoenda sambamba.
There are the parallel Qiblas.
Je, unaweza kuziona zote zinaenda sambamba isipokuwa kwa moja wao?
Can you see? They are all facing the same except for one of them. They're all facing the same parallel direction that parallels Petra to Mecca from 732 to
Misikiti yote inaenda sambamba sambamba na mstari kama ukipigwa kati na kati ya Petra na Makka kutoka mwaka 732 hadi mwaka 866. Hali ndiyo hii. Kwa hivyo ni ipi kati ya kibla ambayo inakuwa na mwelekeo wa uhakika zaidi?
866. So which of these Qiblas is most accurate?
Kibla za Petra ambazo kuna kibla 17 ni usahihi wa digrii 2.9. Ikiwa utachukua mbili zilizokuwa mbaya zaidi, unapata usahihi wa digrii 1.9. Kibla za kati na kati ni sahihi zaidi, zina uhakika ya digrii 0.98 ikiwa utazichukua zote pamoja. Kibla za Makka ndio zimekosa zaidi. Ikiwa unazichukua zote kwa pamoja, zile ambazo tuliweza kuzipata au Dani ameweza kupata, ni usahihi wa digrii 4.78. Sasa ni kwa nini tuliweka hivyo hapo? Waislamu wamejaribu kuharibu kazi yake Dani kwa kusema kwamba kibla za mapema walikuwa hawakujua tu, kulikuwa na machafuko mengi na hawakujua mwelekeo wao, lakini mwishowe wakati Makka ikishachaguliwa walijua mwelekeo wao vizuri zaidi na zilianza kuwa sahihi zaidi. Hapana, haikuwa hivyo. Ikiwa utaangalia takwimu za kibla zilizokuwa na makosa zaidi ni kibla za Makka.
Hiyo ni sawa.
Huwezi kuleta kisingizio hicho tena. Hoja hiyo ishapata jibu lake, na labda tunaweza kusimama hapo na kuweka habari hizi nyingine katika video itakayofuata, kwa sababu tunataka sasa tuangalie umuhimu wa Petra.
Kweli nadhani ni mahali pazuri pa kusimamisha, kwa sababu kutoka hapa tutaanza kutoa habari zaidi juu ya kile kinachoendelea.
Wanahitaji kujua kwa nini Petra. Subiri hadi usikie kwa nini, itakuwa ya kufurahisha. Tukirudi kwenye kipindi kinachokuja utaona kwa nini.
Amina. Asante sana ndugu. Asante kwa kuungana nasi. Natumai ulifurahia mfululizo wa video hizi ambazo tulikuwa tukipitia zinazohusiana na uchambuzi wa historia ya Kiislamu, Qibla na mada nyingi zinazohusiana. Mpaka tutakapokutana tena, tunawatakia siku njema.
Have a blessed day.